Mara baada ya kutupitisha kwenye historia hiyo fupi ya kuanzishwa kwa siku ya mazingira, sasa kama kauli mbiu inavyosema kwamba mazingira yetu na Tanzania ijayo, tuwajibike sasa kudhibiti matumizi ya plastiki. Ningependa kufahamu tunapozungumzia plastiki tunamaanisha vitu gani hasa? Maana kuna msikilizaji huko anaweza kuwa anasikia anajua tu ni makopo haya yanayotupwa ovyo kwenye mazingira, lakini kumbe kuna vitu vingine ambavyo vinahusiana na masuala ya plastiki. Karibu sana.
Asante. Plastiki tunayoizungumzia leo ni kitu chochote chepesi kilichoundwa na matirio ya plastiki. Inaweza ikawa mfumo wa karatasi au makopo. Kwa plastiki ziko za aina saba. Kuna plastiki aina ya kwanza mpaka ya saba. Aina ya kwanza ni plastiki inayotumika mara moja tu na kutupwa. Ina maana ukiitumia mara ya pili inaleta madhara kwa binadamu. Hivyo hivyo aina ya pili inatumika mara mbili mpaka ile aina ya saba. Kwa hiyo zimewekwa kwa magurupu kulingana na matumizi yake.
Kwa nini ni muhimu kudhibiti matumizi ya plastiki?
Plastiki tunaidhibiti kwa sababu moja.
Ndio.
Cha kwanza ni uchafu kwenye mazingira isipodhibitiwa. Kwa sababu gani? Kwa tafiti zilizopo, plastiki ikishawekwa kwenye mazingira inatumia miaka 20 mpaka 600 ili kuoza, tofauti na karatasi ambayo inatumia muda mfupi, tofauti na taka nyingine kama taka za sokoni hizi nyasi na nini zinatumia muda mfupi kuoza. Sasa kama kitu kinatumia muda mrefu kuoza, kwa nini tukidhibiti?
Mm.
Tunakidhibiti kwa sababu kina madhara. Kina madhara kwa binadamu na kwa mazingira. Madhara mengine ni kwa mifugo. Kuna kesi nyingi wanyama wetu wanakutana nazo kwenye malisho, plastiki hiyo mifuko. Akishatumia mnyama inaenda kuathiri afya yake. Nadhani kwa wafugaji jamii zetu hizi kesi wameshakutana nazo sana. Je, maisha hayaendi bila plastiki? Kama maisha hayaendi tufanye nini? Je, tuna uhitaji gani wa kutumia plastiki? Cha kwanza tunachotakiwa kufanya, nimesema kuna plastiki inayotumika mara moja tu na inatakiwa itupwe.
Mm. Ndio.
Ile plastiki kuna baadhi, kuna tayari viwanda vya kuirejesha na kuwa bidhaa mpya.
Mm.
Nadhani imekuwa ni kama ajira kwa baadhi ya watu kwenye jamii zetu, wanakota makopo. Kuna sehemu watu wananunua na wanasafirisha kupeleka kwenye viwanda, naenda kuchakatwa na kuwa bidhaa mpya.
Ndio.
Zile ambazo ni lazima tutatumia kama zinazofungashiwa bidhaa za kilimo, mbegu labda za mahindi, tutazifungashia nini?
Mm. Mm.
Kuna hizi mifuko tunazotunzia chakula, watu wa migodini wanabebea mawe, pakeji, kuna pakeji ya ngano, zote hizo zinakuja kwenye mazingira yetu.
Ndio. Mm.
Bado hatujapata sasa utatuzi wa hizo, lakini utatuzi uliopo hadi sasa hivi, sisi tunataka na yenyewe iwe uchumi.
Mm.
Iwe uchumi kwa sababu gani? Kama tuliweza kuirejesha chuma kuwa bidhaa mpya, tumeweza kurejesha kopo la plastiki kuwa bidhaa mpya, kwa nini hii tushinde?
Mm. Okay.
Teknolojia duniani ipo na inauzwa. Teknolojia unajifunza, unapeleka wataalamu wanajifunza, wanakuja nayo, tunaitumia, watu waingie kwenye uchumi.
Mm. Mm.